Kwanza tumejifunza angalau kwa siku ya jana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tutafika hatua kadhaa, na leo naweza nikaenda angalau kwa hatua kadhaa. Kwa jana nilifundisha kuwa kichwa nasema kwa nini kanisa linahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Na nilipozungumza kwa habari ya kanisa, nikaanza kufafanua maana ya kanisa kwenye utangulizi wangu kwamba kanisa ni kusanyiko la waamini. Eklesia ni kusanyiko la waamini. Nikakuonyesha kwenye Biblia unaposema kanisa uzungumzi juu ya jengo, lakini kanisa ni wewe na mimi. Tukaenda mbali tukamwangalia mtumishi Paulo, anasema kanisa ni mwili na Kristo ni kichwa. Wakati naeleza juu ya uhusiano wa kichwa na mwili, tunaona kuna mawasiliano hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tumeunganika kichwa hapa katikati, hapa pana shingo. Sasa tulifika kwenye maandiko huko ndani na nikakwambia sisi tunaunganika na Mungu, Kristo ndani yako na wewe ndani yake, kichwa kilipo, kiwiliwili kilipo kwa njia ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nikakwambia kama Kristo angelikuwapo duniani leo katika mwili, ilibidi tumfuate Israeli au Yerusalemu, na ilibidi tupange foleni. Sisi ni Good News, na Shilo wanamhitaji, na Yerusalemu wanamhitaji, na Hosana wanamhitaji. Wote hao wangetaka watu wapange foleni. Hapo tuko Dar es Salaam tu. Angesema ngoja, mwezi huu nitawasikiliza wa Afrika, mwezi ujao nitasikiliza wa Amerika. Wa Amerika wangapi wanamhitaji? Asingeweza. Wakina Petro ndio wangekuwa wanapokea simu za Yesu Kristo na email na kusoma na kumwambia matatizo ya washirika mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka wangechoka. Lakini akasema ngoja, ni bora mimi niondoke ili huyo msaidizi aje kwenu. Anaongea kwa habari ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu si mwingine na Kristo, lakini ni yeye aliyekuja kwa nafasi ile ile ya Kristo. Naomba nirudie tena. Roho Mtakatifu si mwingine kwa Kristo, lakini alikuja kwa ile ile nafasi ya Kristo. Alichokitenda Kristo akiwa kwenye mwili, amekuja Roho Mtakatifu akitenda nasi kwa kila mmoja mmoja wetu. Mfano, Roho Mtakatifu Yesu Kristo alipokuwa kwenye mwili alikuwa anafundisha, ndivyo? Ndivyo Roho Mtakatifu naye anafundisha, si ndio? Kristo alipokuwa hapo duniani, yeye alikuwa ni kiongozi wa kanisa. Vivyo hivyo katika Roho, Roho Mtakatifu ni kiongozi wa kanisa. Kwa hiyo anaposema atakuja, atanishuhudia mimi, atasema yaliyo yangu, na yeye anatoka kwa Baba, ila atakuja kwa jina langu. Kama jana nikakwambia jina pekee ambalo Roho Mtakatifu analiheshimu ni jina la Yesu. Ndio maana tukisema kwa jina la Yesu tunaona nguvu. Kwa nini? Lile jina sio jina tu, lakini ndani yake imo nguvu ambayo ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Likitajwa hilo jina mbinguni na mahali popote, linadhihirishwa na nguvu nyuma yake, huyu Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Labda kwa kwanza tuangalie ule mstari wa kitabu cha Yohana sura 14. Yohana sura 14. Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Naomba wote tuseme msaidizi mwingine,
Saizi mwingine ili akae nanyi hata.
ili akae nanyi hata milele. Kuwapatanisha watu wa dunia hii na Kristo. Kuwapatanisha watu wa dunia na Kristo haihitaji tu elimu na ufahamu wa kawaida au ujuzi wa maneno na kuzungumza. Inagharimu zaidi ya kwamba sisi ambaye tunasimama kati kama washawishi wengine wamjue Kristo, hatuna ushawishi zaidi isipokuwa Roho Mtakatifu amekuwa ndani yetu kutusaidia kuigusa hiyo mioyo ya watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Injili sio uweza wa mwanadamu au injili sio maneno mazuri yaletao wokovu. Hapana, ni uweza wa Mungu uletao.
Amen.
Uweza huo kwenye injili, ambao injili ni nini? Nasema ni habari njema, maana yake ni neno. Sasa hilo neno lazima liwe na nguvu ambayo Roho Mtakatifu anahusika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mstari wa 18, Yohana 14:18 anasema sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
Naomba kidogo kunitazama. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Alikuwa anamaanishaje sasa? Sitawaacha yatima, naja kwenu. Alafu amesema anamtuma mwingine. Anamaanisha nini? Huyu anayekuja huyu ni mimi mwenyewe, ila katika namna nyingine. Yaani kama mlifurahi mkiwa pamoja na mimi, na mtafurahi pia mkiwa na huyo, kwa sababu ni mimi mwenyewe ndani yako. Kwa hiyo si kwamba naondoka, ila nakuja kwa namna nyingine. Mlikuwa mnaona ninakaa pamoja na nyinyi, napanda na boti, lakini siji kukaa pamoja na nyinyi kupanda na boti kwa namna hii, ila nitakuwa ndani yenu nikiwa kwenye boti. Hata kama dhoruba itokee, hamtaenda kunitafuta kwamba nimelala kwenye shetri nimechoka. Hapana. Ukisema kwa jina la Yesu, yuko hapo. Ndiyo dhana tunaposema ya kuwa Mungu yuko karibu kuliko hata mavazi yetu, kwa sababu mavazi yako nje, ila yeye yuko ndani yetu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sijui tunaelewa wapendwa? Haleluya.
Amen.
Kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Sio yuko kule, hayuko huko. Bwana Yesu asifiwe. Yuko pamoja nasi. Ndio maana kwake huwezi kuyaficha mawazo, kwake huwezi kuficha chochote, anajua kila kitu. Biblia inasema pumzi yetu ndani yetu, pumzi ni taa, inapeleka taarifa mbele zake. Kwa hiyo Mungu anajua kila kitu. Kana naongea na katibu jana, anaponishirikisha juu ya neema Mungu aliyempa katika mazingira fulani ya maisha ya huduma hii. Nikamwambia sijajua kwa nini wakati mwingine watu hatuweki mioyo yetu kuwa thabiti kwa Mungu. Unajua nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Halo? Tuko pamoja?
Amen.
Mungu anajua mambo yote. Na ukikaa naye vizuri kwa mahusiano vizuri, hii nafasi ya kwamba nitakupasha yajayo, kukuarifu juu ya mambo yajayo, yasije yakawa yanatokea aidha mabaya au mazuri kwa surprise. Ni nafasi tuliyopewa kabisa katika Mungu. Yaani Mungu hajakusudia tutembee katika yeye tukiwa na Roho Mtakatifu kana kwamba ni vipofu. Hivi nimefika niko wapi hapa? Unaweza ukafika mahali na ukajua kwamba Mungu alishanipa kujua kwamba nitafika hapa mahali. Au jambo likatokea aidha ni baya au jema, Mungu akawa alishawahi kukuambia, kukuandaa katika hayo mazingira yanayokuja. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kabla baba hajafariki, Mungu amenijulisha zaidi ya mara moja. Na tarehe naweza nikakumbuka baadhi. Mara ya kwanza ilikuwa ni mwezi wa pili mwaka 2020, mwezi wa pili wa tatu. Muda umeenda kidogo, kakaangu mmoja ambaye ameokoka akanipigia simu akaniambia, nimeona kwenye njozi namna hii na hii ya baba. Nikamwambia kaka, mimi nitakwambia kwa sababu umeokoka, lakini wengine siwezi kuambia. Mungu ameniambia baba mwaka huu havuki, ila sijui lini. Mwezi wa pili ananiambia baba yako mwaka huu havuki. Imefika mwezi wa 8 nikasikia baba amepata shida. Na ile taarifa ya mwezi wa pili bado ipo. Kwa najua tu. Ila nikamwomba Mungu, nilikuwa Kilombero. Nilikuwa Kilombero nafanya huduma. Nikamwambia Mungu, baba asife nikiwa nje ya mkoa. Najua atakufa, ila asife nikiwa nje ya mkoa wa nyumbani. Na jambo lingine nikamwambia, naomba baba asife katika mazingira ambayo hayataleta heshima kwenye familia. Sijui kama mnanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Nikaandika kwenye diary mambo matatu, mengine siwezi kuvisema. Sawa. Kwa hiyo aliponiambia, walipokuja kunipigia simu, mama na shangazi wametaharuki, baba hali yake sio. Wakawa ndio hivyo wamekata tamaa kabisa. Shangazi alipoongea kwa nguvu, nikamwambia shangazi, najua baba hawezi kufa mpaka mimi nimekuja kwenye hiyo hali. Wewe unawezaje kusema hivyo? Mtu yupo kitandani muda wote hawezi kuamka wala hawezi kufanya chochote. Nikamwambia baba hafi mpaka nimekanyaga mimi hiyo hali. Sasa unaweza ukasikia labda huyu mtumishi Alfa na kiburi chake anaweza kusema namjua kwamba Mungu ni mwaminifu. Nilimwomba kwamba baba asife nikiwa nje wapi? Ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo hata kama anapanga safari ya kwenda nyumbani, sipangi kwa kutayari kwamba anaweza akafa leo usiku labda sitamkuta. Hapana. Mungu atafanya juu chini anisubiri mimi mpaka niwepo kwenye ule nafasi. Kwa sababu sikutaka nisafiri kutoka Dar es Salaam nikiwa na taarifa kwamba nyumbani kuna msiba.
Ile nitawapasha yajayo. Kwa tarehe 10 mwezi wa 8, siku 21, wiki tatu kabla ya kufariki, naomba usiku ameniamsha saa 8 usiku, akanipa taarifa ya msiba. Alafu wakati ninaamka nikajua labda ameshafariki. Nikachukua simu yangu nikampigia dadangu, sijampigia mama, yaani sije nikapokea ile taarifa moja kwa moja. Nikampigia Liomba, nikamwambia naomba niambie kuna taarifa gani huko nyumbani, hujapokea taarifa zozote? Akaniambia hapana. Kweli kweli? Nikasema kama hujapigiwa simu dada, basi inawezekana. Ila kwenye ndoto ile nilipata taarifa sana, hata nilivyoamka machozi yakaanza kutoka, kwa sababu ilikuwa ni taarifa dhahiri. Na nikamwambia hivyo, Mungu amenipa taarifa, sio muda mrefu baba ataondoka. Kwa hiyo nikamwambia kabisa, naomba ujiandae kisaikolojia. Yaani hii sio kwamba ukemee pepo, ila ujiandae kisaikolojia, muda wake umeshaisha. Sijui tunaelewana wapendwa? Sasa angalia, mwezi wa pili na mwezi wa 8 wamekaribia kumchukua, bado Mungu kwa uaminifu wake anasema nitawapasha yajayo, ili isije ikatokea kama mtumishi wake pap, alafu sielewi, sijajipanga wala sielewi kwa namna gani. Sasa hapa, kwa sababu mtu anapofariki anakuja majira mapya na nyakati mpya, inakuweje? Inakuwa ni mazingira magumu kidogo katika mazingira haya. Sijajua Mungu anazungumza na mtu gani, lakini Mungu ukikaa naye vizuri anakupasha taarifa mambo yajayo. Kwa hiyo mpaka nimeenda nyumbani, mpaka anapokuja kufariki, siku alifariki tarehe 31, tunaingia mwezi wa 9, mwezi wa 8. Nakwambia naingia kwenye kile chumba ambacho walikuwa wamemhifadhi, hata chozi hata moja haikutoka. Nilitumia muda mrefu kufunga sana na kuomba baba akiwa mzima. Kwa hiyo uchungu na kila kitu kiliondoka kabisa. Yaani hakuna hata tone la uchungu lililokuwepo hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Alishawapa, maana yake nitakupasha, anakuandaa kwenye mazingira yanayokuja. Ni maombi yangu Mungu atupe kujua yajayo ili tujiandae kikamilifu. Naomba nisikie amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Atupe neema ya kwamba mambo hayatatokea kwa surprise. Yaani ukijua kwamba ninaona Mungu anaenda kunifanikisha jambo fulani. Hii haina maana tu kwenye taarifa mbaya, lakini anaweza akakwambia juu ya mambo mema pia yajayo ili upate kujiandaa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kwa namna hiyo unaweza ukawa unajua kwamba Roho Mtakatifu ni wa muhimu namna gani, kwa sababu anakuwa amebeba taarifa ya mambo yajayo. Kwa tunapohusiana naye anakupa kukusaidia. Hata kama kuna ugomvi unaweza ukatokea, anaweza akakusaidia kwamba jambo hili litakuwa na namna hii. Sasa wapendwa, katika kujibu swali hili, kwa nini kanisa linahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu, labda tuangalie kwanza juu ya maneno haya ambayo Yesu aliyasema kabla ya kuondoka. Neno la kwanza tulione lile la kitabu cha Luka sura ya 24 mstari wa 48. Biblia inasema, nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Mstari wa 49, Luka hiyo 24:49. Na tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Na tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini. Anawaambia wakae Yerusalemu mpaka watakapovikwa uwezo utokao juu. Kitabu cha Matendo 1:8. Tuunganishe maandiko. Taki kitu moja tuone hapa. Matendo 1 mstari wa 8. Biblia inasema, ngoja nianzie ule mstari wa 6. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo utakapowarudishia Israeli ufalme? Akamwambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe. Mstari wa 8. Naomba tusome mstari wa 8 wote kwa pamoja.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Yesu amekaa miaka 3 na nusu. Muda mwingi aliotumia ndani ya miaka 3 alitumia kama darasa La kuandaa wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Anawaandaa wanafunzi wake ambao aliwachagua waje kuwa mbadala wake kuifanya kazi baada ya yeye kuondoka. Kwa hiyo alitumia muda mwingi kuwaandaa akiwafundisha. Wengine amewapata walikuwa wavuvi. Wavuvi na akili za uvuvi awabadilishe waje waelewe mambo ya ufalme wa Mungu. Wanawaza mambo ya faida. Tumeacha vyote tumekufuata wewe na samaki wetu tumeacha, tuambie tutapata nini? Hatuhitaji hapa mambo tufanye shughuli ambayo hatujui kuna nini mbeleni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Na wengine haya maswali yanapojibu wanafunzi wa Yesu, sio kwamba wengine walikuwa wanajua hasa mission ya Yesu ni nini, kusudi lake ni nini. Wengine walimfuata Yesu wakitumaini kwamba amekuja kuwa ni kiongozi wa kisiasa na akija kuwa mkuu wao, wao watakuwa ni wasaidizi wake. Kwa hiyo hawakuwa wanajua kwamba amekuja katika ufalme ambao ni ufalme wa Mungu, Mungu atawale ndani ya mioyo ya watu. Walijua anakuwa kiongozi wa kisiasa kama viongozi wa kisiasa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanapomuuliza hapa kwamba ndio wakati unataka urudishe mamlaka, kwa sababu walikuwa chini ya mamlaka za Kirumi ambazo zilikuwa zinawatesa, na wao wanasema sasa Yesu tunataka utuambie, yaani sasa hivi kana kwamba hiki chama kilichopo madarakani wewe ndio umekuja kukipindua ili uturejeshee mamlaka, kwa sababu hawa ni wamekuja kututesa. Anawaambia hapana, yaani nyinyi ajenda zenu na ajenda zangu ni tofauti, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba wote tuseme lakini mtapokea nguvu.
Lakini mtapokea nguvu.
Kile kitabu cha Luka 24 anasema wao kama mashahidi wa habari za ufalme wa Mungu. Anasema msitoke Yerusalemu mpaka mtakapovikwa nini? Uwezo. Na kwa sababu hiyo tunaiona sababu ya kwanza ya kanisa kwa nini linahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu ni ili liweze kutangaza habari za ufalme wa Mungu. Habari ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari ya ufalme wa Mungu. Habari ya ufalme wa Mungu ili watu wamjue Kristo kwa Bwana na Mwokozi wao. Nilisema shahidi ni mtu anayesemea mambo mema kwa ajili ya mtu fulani. Ukimwambia mtu ni shahidi yangu, anakuja na kuambia huyu Elifazi mimi namfahamu. Ali ni mtu wa namna hii, ni mtu wa namna hii, ni mtu wa namna hii. Anatuhumiwa hivi, lakini Elifazi sio wa namna hiyo kabisa, mimi namfahamu. Na hiyo siku mnayosema alikuwa hivi, hakufanya hivi. Kwa hiyo unazungumza kwa favor ya mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anawaambia wanafunzi wake ya kwamba kazi ya kutangaza ufalme wa Mungu, kazi ya kuhubiri Injili haiwezekani mpaka wamevikwa nguvu. Anasema nanyi mtapokea nguvu juu yenu akisha kuajilia Roho Mtakatifu, ndipo nyinyi mtafanyika mashahidi. Kwa hiyo kuna badiliko ambalo watu watangaza Injili wanahitaji wawe wamelipokea, na hilo badiliko ni matokeo ya wao kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bila badiliko hilo la ndani haiwezekani ukawa shahidi wa Yesu na watu wakaipokea kile unachosema. Mkishapokea hiyo nguvu mtakuwa mashahidi wa Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hakuna mtu yeyote yule anayestahili kuzinena habari za Yesu kama shahidi wa Yesu bila kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Anaweza akazinena, lakini moja, hazitakuwa na matokeo kwenye maisha ya watu. Mbili, yeye mwenyewe zile habari hazitakuwa na faida kwake. Kumbuka, Mungu hakutumii kama robot tu. Anapokutumia, si tu Mungu anakusudia kugusa maisha ya wale unaohudumia, lakini moja pia lazima kuguse na wewe unayewahudumia wengine.
Amen.
Hiyo Inawezekaneje? Inawezekana endapo wewe uliyetubebea Injili, wewe unayetuimbia ukiwa umejazwa nguvu za Roho Mtakatifu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni namna mbili, unatuhudumia na wewe Mungu anakuhudumia. Unapotumika kuwafariji kwa neno wengine, na wewe Mungu anatumia neno kukufariji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ndio maana unaweza ukaona watu wanafanya huduma kama biashara au huduma kama profession.
Amen.
Yaani mtu anasema mimi nafungua kanisa. Kama bila Roho Mtakatifu unafanyaje kazi ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unafanyaje kazi ya Mungu bila Roho Mtakatifu? Kwa sababu yeye ndiye anavyo viwango, ndiye anaye nguvu ya kutusaidia kutenda, ndiyo nguvu ndani yetu. Utaenda lakini utachoka. Utafanya lakini hautafanya kwa ubora, kwa namna Mungu alivyokusudia. Kwa sababu kazi ya Mungu haijakusudiwa tuifanye kwa namna yetu wenyewe, ila ni kwa namna na kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mwambie rafiki yako, si kwa nguvu wala si kwa uwezo, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Anaimba. Sawa, si kwa nguvu wala si kwa uwezo. Si kwa sababu unaweza kucheza step, wala si kwa sababu una yani vyovyote vile. Unajua kuna watu wamejaliwa wengine, yaani wana tofautisha kalama na kipawa. Vipawa mtu anazaliwa nacho, lakini kalama tunapewa katika uwezo wa Roho Mtakatifu baada ya kumjua Kristo kuwa Bwana. Sasa kuna watu wana kalama ya kuimba, yaani anaimba, anaimba. Sasa ule uimbaji, ili uwe ni uimbaji unaomtukuza Mungu na kuleta matokeo, usiwe ni uimbaji uliokaa kwenye kipawa au talent. Uhuishwe kwenye karama, Roho Mtakatifu aje. Kwa mfano watu wa dunia wanaoimba, si wanaimba, lakini zile nyimbo zinamguseje Mungu? Zina utukufu kokote? Hapana. Akiokoka, Mungu anachokifanya anaiuisha au anaivuvia ile huduma iwe na utukufu kwake. Na akiimba ndipo inakuwa na maana, sio kwa wanadamu kwanza, kwa Mungu na ndipo kwa watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaenda katika injili ambayo ya Dakawa. Moja ya mahitaji tunayohitaji ni kwamba lazima tuende tukiwa tumevikwa nguvu za Roho Mtakatifu. Angalia kile kitabu cha Mathayo sura 28. Tuone. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi.
Mataifa kwa wanafunzi.
Kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi.
Kuwafanya mataifa kwa wanafunzi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba nitizame. Kumfanya mtu mataifa kuwa alikuwa mtu wa mataifa aje kwenye sura ya wanafunzi.
Wanafunzi.
Yaani kwenda kule Dakawa na kuwafanya wale watu ambao Yesu hawamjui kabisa kutoka kwenye tabia zao, matendo yao na kile wanachokiamini kuwa ni sahihi, mpaka waje kuwa wanafunzi wa nani? Wa Yesu.
Yes.
Hapa tumepewa wajibu. Sasa Losi, umeambiwa hivyo, anza kusema nina agizo, naenda kuwafanya. Huwezi. Vile kwamba umepewa neno, huwezi. Hata kama neno unalo bado unahitaji nguvu inayokuwezesha wewe kusimama hapo katikati, kuwatoa hawa watu wa mataifa waje kuwa wafuasi wa Yesu. Utakutana na watu wanakwambia, unamwambia Yesu, anakwambia Yesu ndio nani kwetu? Hivi unasema, yani nimejieleza vyote na nimehubiri injili mpaka yani maneno yote yameisha hapa, hawajanielewa. Ndio hawajakuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kazi ngumu mno hii ya kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Nakwambia ni kazi kubwa mno, lakini ni kazi nyepesi sana tukiwa na yeye aliyetumwa kufanya kazi pamoja nasi.
Amen.
Anasema huyo Roho Mtakatifu atakuwa pamoja nasi. Ndio maana akamwambia nanyi mtapokea nguvu, ndipo mwende. Bila nguvu wale watu wale nawaambia hamwezi kuwabadilisha. Na unajua kwa nini? Kwa sababu wenyewe kwanza wameshakuwa wanamilikiwa kwenye nguvu nyingine.
Ukasema niko ninaokota maembe hivi. Wanamilikiwa na ufalme mwingine wa pili. Kwa hiyo unapoenda unaposema ninawakomboa, maana yake wako mateka. Sasa unawakomboa, unawaambia tu jamani, twendeni, twendeni. Ni mapambano. Injili ni mapambano. Mwambie rafiki yako injili ni mapambano kati ya nuru na giza. Yaani hicho ndicho. Kwa hiyo wewe pale unapohubiri, shetani naye ameweka. Nilikuwa sijui ni wapi huko. Nilikuwa nasikia ushuhuda, sijajua nini, kuna nani nakuja. Mchungaji mmoja akawa anahubiri injili. Alikuwa anaenda kwenye huduma. Alafu mapepo yanasema sisi tulikutegea wewe ufe njiani kwa sababu tulijua wewe ukifika utawakomboa watu wengi sana. Tulikuona toka ukiwa mbali. Sisikii mtu watatu mchungaji huyu namfahamu. Unajua mapepo yanayokuja kupiga kelele ni huku Dar es Salaam, lakini alikuwa ametoka Geita. Na anasema mtumishi, yanachoongea mapepo ni kweli, nilitaka nipate ajali huko. Mapepo ya Dar es Salaam yanakuja kupiga kelele kwamba yalitaka msababishie ajali huko mbali, mimi hata mimi mwenyewe sikujua. Kwa hiyo shetani anaweka naye mtandao katika ulimwengu wa roho, akiweka vikosi ya kwamba Dakawa na mimi nitahakikisha kwamba kila mtu tupambane tuwezavyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku mnasimama kwenye mkutano watu hawaji, shetani naye amewafunga. Kwa hiyo tunaposema tuombe, mjue kwamba tunahitaji nini. Maana yake nasi tuko tunataka tuvikwe hii nguvu ili twende mahali pale tukawafanye wale watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Haleluya.
Amen.
Ukipewa neno la Mungu, Mathayo 26, nataka nikuoneshe Petro. Nikuoneshe Petro ambaye kabla hajampokea Yesu Kristo alikuwa hivi. Kabla hajajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Mathayo sura 26 mstari wa 69 hadi 75. Biblia inasema 69. 69. Na Petro alikuwa ameketi nje ya behewa. Mathayo 26:69. Kijakazi mmoja akamwendea akasema, wewe nawe ulikuwa pamoja na Yesu wa Galilaya. Akakana mbele ya wote akisema, sijui usemalo. Naomba tuseme sijui usemalo.
Sijui sema.
Nani anayesema maneno haya? Yaani kwamba mimi sijui usemalo. Petro. Bwana Yesu asifiwe. Naye alipotoka nje hata ukumbini, mwanamke mwingine alipomwona akamwambia, mwingine huyu, watu walikuwapo huko, huyu alikuwa pamoja naye na Yesu Mnazareti. Mstari wa 72 soma.
Akakana tena kwa kiapo, simjui mtu huyu,
Anasema
simjui mtu huyu.
nani huyo amjui nani?
Petro hamjui Yesu.
Petro amjui Yesu. Petro amjui Yesu. Wapendwa, Petro amjui Yesu. Ha? Basi Petro amjui. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe ni mshirika kabisa wa Good News. Na Pastor Fabian ni askofu, ni mchungaji wako. Simjui kabisa mimi mchungaji Fabian. Wewe umekuwepo miaka yote ukitumika pamoja na Askofu Fabian. Tena huwa mnaenda hata huduma za mikoani. Sijui hata mnalosema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Je, huyo ni shahidi? Anasema mtakuja kunishuhudia. Je, anamshuhudia Yesu? Huyo ni shahidi wa Yesu. Shahidi anasema mambo mema kwa ajili yako kwa watu wengine. Angesema yani kweli kabisa mimi nilikuwa na Yesu. Na nyinyi mnachomtendea Yesu sio, yani msimtendee hivi. Huyu alikuwa anatufundisha mema. Kwani nyinyi hamkumbuki hata nyinyi mlikuwaga mnakuja baadhi yenu Yesu alikuwa anaponya hata wagonjwa wenu, leo mnamkamata jamani? Mbona hakusema hivyo siku hiyo? Alikuwa wapi Petro? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Petro yuko wapi? Petro alishindwa kuwakumbusha watu hata tu muujiza wa Lazaro wakati walikuwa wote pamoja pale. Alishindwa kuwakumbusha watu wa kwamba mbona Yesu alimponya hata yule mtoto wa Yairo na nyinyi mlikuwepo mnashangaa mbona leo mnamfunga? Mbona aliogopa? Bwana Yesu asifiwe. Basi angewakumbusha tu ya kwamba jamani msahau yote, hata mikate ile si mnakumbuka watu 5,000 hata mmoja hakuwepo katikati yenu. Kwa nini Petro hakusimama namna hii? Eti kanisa, kwa nini?
Na ndani ya miaka mitatu amekaa na Yesu. Kwa nini Petro anamkana Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Ngoja twende kitabu cha Matendo tuone majibu yake. Matendo ya Mitume sura ya 2. Tumuone huyu Petro aliyebadilika huyu. Kuna kitu gani kimebadilika? Tuone Petro wa Mathayo sura ya 26 na Petro wa kitabu cha Matendo sura ya 2 kama wanafanana. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari kuanzia wa kwanza. Neno la Mungu linasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwapo wote mahali pamoja. Kukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo nguvu, upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mstari wa 14. Luka, angalia mstari ule wa 14. Pale pale, enda pale chini. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi Wayahudi na nyinyi nyote mkao Yerusalemu, ilijueni jambo hili mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani watu hawa wamelewa, kwa maana ni saa 3 mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara na katika nchi chini, damu na moto na mvuke wa moshi. Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja ile siku ya Bwana iliyo kuu na iliyo dhahiri. Bwana Yesu asifiwe. Mstari 22, nimeruka pale mstari 1. Enyi wanaume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambayo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua. Mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mlimsulubisha kwa mikono ya watu wabaya mkamuua, ambaye Mungu alimfufua akimfungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba umuone Petro huyu. Naomba umuone Petro. Petro yule wa kitabu cha Mathayo 26. Anaulizwa, wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Mbele pale wanasema, lakini mbona hata kutembea kwako kunaonekana kunafanania hata usemi wako? Kwa sababu walikuwa ni watu wa Galilaya. Tuseme kama leo tuko Kilimanjaro, tunajua Wachaga wa Machame wanazungumzeje, Wakibosho wanazungumzeje, kila namna. Au watu wanaotoka Dar es Salaam Kiswahili wanazungumzeje, na watu wa kijijini kule kwetu Usukumani mfano Kiswahili wanazungumzeje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajua kabisa wewe ni wa Galilaya na ulikuwa na Yesu. Akasema mimi simjui. Biblia inasema siku ya Pentekoste, kitabu cha Matendo sura ya 2 nilivyosoma, walipojawa Roho Mtakatifu, Petro hakuulizwa, lakini mwenyewe akasimama katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Hakukana kwamba Yesu hapana. Matokeo yake ndiyo anaanza kumsema ya kwamba huyu Yesu huyu mtu aliyedhihirishwa kwenu kwa ishara na miujiza, ambaye Mungu alimtoa kwa ajili yenu, ninyi mlimsulubisha kwa mikono ya watu wabaya. Anaanza hapa ndio shahidi sasa wa Yesu. Badiliko hili limetokea, amepokea nguvu na ndani yake amefanyika kuwa shahidi, anaanza kumshuhudia Yesu. Kwa hiyo Petro ukimuuliza Petro, naombeni mnisikilize, naongea point hapa. Petro, wewe Yesu kabla ya kufa na baada ya kufa, tuambie ulimuonaoneje na uhalisia wake kwako ulikuweje? Atakwambia mimi Yesu nilimuelewa baada ya kufa, ila kabla ya kufa mimi sikumuelewa. Na Yesu alinibadilisha baada ya kufa, ila yule niliyokuwa natembea naye hata hakunibadilisha hivyo. Kwa hiyo Petro alimuelewa Yesu, anakwambia haswa siku ile ya Pentekoste, kama unabisha nakwambia, si unakumbuka mimi nilimkana Yesu? Kaangalia alipokuja kwa njia ya Roho Mtakatifu kama nilimkana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Petro ndiyo akaanza kushuhudia. Biblia inasema kwamba mstari wa 27, kwa maana hata iacha roho yangu. Nataka nifike sehemu moja. Anasema waume, mstari wa 29, waume ndugu zangu, mniwie radhi niseme kwa ujasiri. Niseme kwa ujasiri. Mbona siku ile hakusema jamani, ngoja niseme kwa ujasiri, huyu Yesu mnayemsulubisha. Hapa amekufa, anamsema kwa ujasiri. Siku ile yuko uso kwa uso na Yesu anamkana. Si siku ile angesema kabisa ngoja nimtetee kwanza, wakinipiga Yesu atafanya nini? Atanisaidia, sio? Au kama tukifungwa nitaenda kwenye kifungo kimoja na Yesu. Lakini haikuwa hivyo. Huwezi ukamshuhudia Yesu kwa nguvu. Utajitahidi, lakini itakuja vitisho katika ulimwengu wa roho, utamkana tu, utamkana tu. Hata useme mimi nitakufa pamoja na Yesu. Itakuja vitisho, vitakuja katika ulimwengu wa roho, utamkana tu. Ila ukijazwa nguvu za Roho Mtakatifu, wanakuja wale wale wachawi. Tuambie wewe unasali kwa Askofu Fabian, umeokoka hujaokoka? Mimi nimeokoka na Yesu Kristo ndio Bwana Mwokozi wangu. Mnasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu aliweka badiliko ndani ya maisha ya Petro ili afanyike kuwa shahidi. Haleluya.
Amen.
Ukizidi kuendelea hapo, mwana Mungu, Biblia inasema ya kuwa watu walipoyasikiliza yale maneno ya Petro wakachoma mioyo yao. Hapo akauliza neno moja, ndugu zangu, tutendeje sasa? Yaani unachotuambia tumekuelewa na zaidi ya kukuelewa, sasa unatuchelewesha, unachotaka nini? Hiyo ndio injili ambayo ikidhihirishwa na Roho Mtakatifu. Anakwenda anaushika ile mioyo ya watu. Ndio maana nakwambia huwezi kuwa shahidi mwenyewe. Anawaeleza wale watu habari za Yesu, alafu wanajiona walivyo waovu wenyewe, wanasema kweli tulimsulubisha. Na anawaambia live, ninyi mlimsulubisha kwa watu wabaya. Unajua, achana na injili ambayo mtu anakwambia ukweli namna hiyo bila kukubembeleza, kupaki mafuta. Ni ukweli, utakufa katika dhambi zako kama usipompokea Yesu. Umekuwa ukidumu katika hizo dhambi na Yesu unamkataa. Lakini Yesu ndiyo kweli, njia na uzima. Leo ukimkubali, anasema mimi nimekuja kukubali hata kabla ya muda wa sala ya toba hujafika. Kwa sababu amekuwapa aliye shahidi mkubwa na mwinjilisti namba moja ni Roho Mtakatifu, sio wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba sema Roho Mtakatifu ni mwinjilisti namba moja.
Roho Mtakatifu ni mwinjilisti namba moja.
Mimi ni namba mbili, nafanya kazi pamoja naye.
Mimi ni namba mbili, nafanya kazi pamoja.
Sasa usiende peke yako, wengi tunatangulia. Tunapotaka kwenda Dakawa tunasahau ya kwamba tunamhitaji aliye mwinjilisti namba moja. Anajua maneno gani yatakayowashawishi wale watu. Anajua wale watu wapo katika vifungo vya namna gani. Wakati mwingine tunaweza tukajipanga na kujiandaa, ni vizuri sana. Basi ukijipanga, ukimuuliza wewe mwinjilisti namba moja, hivi wale watu najiandaje kwa mfano? Kwa sababu wewe unawajua sana. Unaweza ukasema ngoja nikaseme injili niliyosema Banguro wataelewa. Hakuna hata mmoja atakaye kuelewa. Kwa sababu umeenda kwa nini? Kwa experience. Mwambie rafiki yako mwalimu mzoefu ni Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Petro, mbona hawa watu wengi kuliko wale? Mbona leo unamweleza Yesu kwa ujasiri na pale uliogopa kwa watu wachache? Mbona hapa leo uogope? Nakwambia nimepata nguvu. Sasa nimeshakuwa shahidi. Nimepewa muhuri, sasa hawa watafanyeje? Na washuhudia hivyo hadharani, hata siogopi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na Roho Mtakatifu, yani hautawaza mimi nikoje. Petro hawatakuuliza wewe mvuvi wa samaki. Wataambia ni kweli nilikuwa navua samaki, lakini injili yangu leo ni katika uwezo wa Mungu. Usiangalie elimu, usiangalie shule, usiangalie hadhi, usiangalie kimo. Roho Mtakatifu, unadhani hawakuwepo watu wenye elimu pale? Hawajakuwapo wasomi? Wanahubiriwa na Petro aliye mvuvi ambaye hakwenda hata darasa la kwanza. Alafu angalia, alikuwa na Biblia pale, hakuwa na Biblia, niwaambie ukweli. Yale maneno kwa sababu amejaa Roho Mtakatifu, visima vya ndani vilikuwa tu vinashangaa Petro anasema. Anakoti vifungo hata hajawahi kuvishika kwa namna hiyo ya kawaida. Huyu Roho Mtakatifu anabadilisha kuanzia ndani mpaka fikra. Haleluya.
Amen.
Anakupa ujasiri lakini katika heshima na adabu. Haleluya.
Amen.
Ana injili safi na injili inayohubiriwa tukiwa pamoja naye ina matokeo. Watu wangapi waliokoka? Watu 3,000. Watu ngapi? Kulikuwa na kwaya, kulikuwa na mabango ya matangazo, kulikuwa na ngoma, kulikuwa Praise. Hakuna. Na wala Petro hakuwa na mic. Lakini amezunguka, amekaa hivi tu anazungumza na watu. Alafu watu mioyo yao ikachoma. Watu 3,000 kanisa linaanza. Wapendwa, watu ngapi? Watu tuzidishe mara ngapi hapo? Hapo wote mkutano. Na nikwambie kitu kimoja, hata kabla hayo maandiko, watu watakaookoka ambao mhubiri aliyesimama alishirikiana vizuri na huyu mwinjilisti namba moja Roho Mtakatifu, wote wakaitenda kazi pamoja. Wale watu wakaguswa ndani yao, si kwa ushawishi wa mwinjilisti mwanadamu, ila wameshirikiana wote. Wale watu wanakaa kwenye neema na Mungu. Nakwambia kweli, wao wanakaa kwa sababu walikuja kabisa wamevutwa na mioyo yao imeshuhudiwa kwamba hakika hii ni kweli. Si Roho Mtakatifu ambaye atamshuhudia Mungu kwa habari ya dhambi, haki na kwa habari ya hukumu. Kwa mtu ukimwambia kwa habari ya kwamba Yesu ni mwenye haki, Roho Mtakatifu akihusika anajua kabisa. Wewe ni mwenye dhambi, unamhitaji Yesu. Anasema kweli ninamhitaji Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Walipoyasikia hayo wakachoma mioyo yao. Petro na maneno ya namna gani inayoweza kuchoma watu mioyo? Petro baada ya hapo naenda kufanya interview na Petro. Naomba nisikilize interview na Petro. Petro, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwema, kwema. Hongera mtumishi wa Mungu kwa huduma. Amen. Asante, namshukuru Mungu kwa neema yake. Petro, mimi nimekutazama kwa miaka kadhaa na nimesoma habari za Biblia. Siku moja ulimkana Yesu ulipokuwa pamoja naye, na sio muda mrefu sana, ijapo najua usingependa kusikia habari hii, lakini naomba niambie, labda ilikuweje siku ile, na labda kwa nini nakuuliza hili swali, naomba nisamehe Petro, ni kwa sababu leo nimeona baada ya Yesu kufa siku kadhaa, leo nasimama namshuhudia kwa ujasiri mbele za watu wengi na uogopi. Labda tuambie kuna kitu gani kimetokea, kama hutajali, lakini naomba tuambie. Majibu ya Petro mimi naomba nisiseme, nyinyi mnayo. Bwana Yesu asifiwe. Majibu ya Petro naomba nisiseme kwamba pale wakati nilipokuwa naye nilikuwa bado sijapokea ile nguvu ambayo ya kunifanya mimi kuwa shahidi. Nilijua kama ningeweza kusimama na Yesu kwa namna ambayo kama wewe unavyosema wakati mwingine nitafanya, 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 lakini si katika kiukweli sikuwa na nguvu ya kufanya kile ninachoona naweza nikafanya. Unaweza ukawa na utayari ila nguvu ya kuchukua hicho uthubutu wa kufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza Yesu msalabani hakwenda kwa nguvu zake. Wewe unawezaje ukafa msalabani kwa mtu? Yesu hakwenda kuhubiri injili kwa uwezo wake, alihubiri kwa Roho Mtakatifu. Unawezaje kuhubiri injili kwa nguvu zako? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Anasema tutendeje? Na Biblia inasema Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Ni mstari 38. Unaona ule mstari 38? Yaani Petro tu, kwa nini anawaambia nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu? Na nyinyi mbadilishwe muwe kama mimi. Yaani aliyenifanya mimi tofauti Roho Mtakatifu, na nyinyi mkiokoka mtakuwa kama mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ni msingi wa kwanza kabisa ya kwamba tunamhitaji Roho Mtakatifu ili kuweza kulitimiza ile agizo kuu, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Lakini hiyo Injili inahubiriwa ni kwa sababu tunakuwa na Roho Mtakatifu pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anafanya kazi kwa mimi ninayohubiri na anafanya kazi kwa mhubiriwa pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Petro na kwa mitume, alipokuja Roho Mtakatifu juu yao, aliwapa ujasiri ndani yao wa kuzinena habari za Yesu. Alipokuja juu yao, alibadilisha ule ujumbe wanaohubiri ukawa ni neno la Mungu ambalo linauisha na kuzaa kwa matunda. Haleluya. Watu wanaweza wakamsikiliza mtu sana akiwa na hekima na ufahamu, lakini hawawezi wakabadilika mpaka kuna nguvu ndani ya yale maneno anayozungumza. Maneno ya Petro yalikuwa na nguvu, hakuwa na washawishi watu, ilikuwa ni nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Unamkumbuka Stefano aliposema maneno, Biblia inasema waliposikia wakachoma mioyo yao, kwa sababu Stefano alikuwa amejawa imani.
Na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo vivyo hivyo pia na sisi, kama wao walihitaji Roho Mtakatifu, sisi je? Kama wao walitakiwa wavikwe nguvu, na sisi vivyo. Lakini Roho Mtakatifu si kwamba sisi tunangoja kama walivyongoja. Tayari alishakuja huko duniani. Ni sisi kujiposition kwa namna ya maombi, ni sisi kujiposition kwa namna ya kusoma neno na kukaa kwa muda wa kutafakari, tukimwambia Mungu, tunahitaji uende nasi katika huduma hii. Siwezi kuhubiri peke yangu, siwezi kuimba peke yangu, siwezi kufanya huduma yoyote, kwa sababu vinginevyo nitajitahidi, ila mwisho wa siku nitachoka. Ninaweza kuhubiri na watu watasikiliza sawa, lakini matokeo yake yatakuwa madogo. Unadhani Petro huyu huyu kama angepewa kuhubiri kabla ya Yesu kufariki ndani ya watu 3,000 wangechoma mioyo? Kwanza Yesu mwenyewe anapohubiri hauwezi kukutana na matokeo ambayo Petro alikutana nayo. Sijui kama naweza kuelewa ninachokwambia. Bwana Yesu asifiwe. Na hawa makutano, Bwana akwambia, Yesu alisema ni bora mimi niondoke, kwa sababu hata hawakumjua Yesu alipofariki. Kumbe kweli Yesu, kumbe kweli alikuwa mwenye haki. Wanaanza kuelewa baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia bila Roho Mtakatifu isingeandikwa. Hii Biblia iliandikwa hii, vitabu hivi tunavyovisoma vya Matendo na vitabu vya Injili ni baada ya Roho Mtakatifu kuja. Kwa nini? Alisema yeye akija atawakumbusha yote. Sema atawakumbusha yote.
Atawakumbusha, atawakumbusha, atawakumbusha,
Atawakumbusha yote. Atawakumbusha yote. Atawakumbusha yote.
atawakumbusha.
Kwa hiyo nao wakaanza kuelewa Yesu alipokuwa anaongea nao alikuwa anaongea nao nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Jamani, tuko pamoja? Tuko pamoja. Mwambie rafiki yako tunamhitaji Roho Mtakatifu kama wahubiri Injili, kama wahudumu katika kuimba na kufanya kazi yoyote ya Mungu. Haleluya. Roho wa Bwana yu juu yangu, maana Bwana amenituma mafuta nifanye nini? Niwahubiri maskini habari njema. Manake bila kuwa na Roho Mtakatifu siwezi kuhubiri maskini habari njema. Na hawa ni maskini kwa habari ya ufalme wa Mungu, wanaohitaji wamjue Mungu. Unahitaji Roho wa Bwana awe juu yako. Na Roho wa Bwana kuwa juu yako maana yake nini? Ni Mungu kukupa nguvu zake kwa ajili ya kusimama katika utumishi ambao amekuitia kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unahitaji huduma yenye nguvu? Unamhitaji mwenye nguvu ambaye ni Roho Mtakatifu. Nanyi mtapokea nguvu. Naomba